Na Mungu. Amen. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 ule, anasema Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale, kama alivyosema Aposto, vya angani, baharini na kila kitu. Amen. Baada ya Mungu kusema hayo, ukisoma Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 8 unamuona Mungu sasa baada ya kumuumba mwanadamu huyu, Mungu anatengeneza bustani. Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 8 unamuona Mungu anatengeneza bustani pale. Sasa Mungu ametengeneza ile bustani, alipomaliza akachipusha kila aina ya mche, akaweka humo ndani matunda na kila kitu. Na kwa kuwa Adamu alipewa ule uwezo wa kumiliki na kutawala, maana yake ilikuwa akitaka tunda lolote linatokea. Alikuwa na uwezo wa kumtuma simba na kumwambia kaniletee parachichi, na simba naenda kuchuma naleta parachichi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tulikuja kupoteza sasa huo uwezo kupitia huyo huyo babu yetu Adamu, pale ambapo alishindwa kutii agizo. Bwana Yesu asifiwe. Kutotii agizo kwa Adamu ndio ilikuwa chanzo cha sisi sasa kuanza kuishi kwa mateso. Kwa sababu hata Mungu wakati anamtafuta pale kwenye bustani, Adamu aliposema niko huku niko uchi, lakini Mungu alimwambia, au umekwisha kula matunda niliyokuagiza usifanye nini? Usiale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe agizo huwa linagawanyika sehemu ngapi? Naweza kumwambia huyu mtumishi hapa, mimi nakwenda ofisini, lakini vitabu vyangu usiviondoe hapa. Ni agizo hilo, si ndio? Lakini naweza kumwambia naenda ofisini, ondoa vitabu vyangu uje navyo. Sasa Adamu alipewa agizo kwamba asile yale matunda. Alipokula ndipo sisi tulipoingia kwenye tabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura hiyo hiyo ya pili mstari wa 15 unaona Mungu baada ya kufanya bustani na kuchipusha kila aina ya mche, lakini bado aliweka mito pale ili kusudi bustani iwe inanyeshewa ile. Lakini Mungu kwenye mstari ule wa 15 Mwanzo sura ya pili anamwambia Adamu, Biblia inasema Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ili afanye nini? Ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona Mungu baada ya kufanya ile bustani, lakini kwa sababu alikuwa anataka ushirika na mwanadamu, Mungu asingeshindwa kuyafanya. Maiki naona kama ina shida kidogo, hebu ipunguze kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asingeshindwa kuyakontrol majani yasikue kiasi cha kuizongazonga ile miche. Mungu angeweza kufanya majani yale yakifika tu kimo fulani ambacho yanaweka kivuli kwenye mizizi, basi yasiendelee kukua kiasi cha kuharibu ile miche, ili huyu mwanadamu akae tu pale kwenye bustani, yeye asifanye kazi. Lakini kwa sababu Mungu alitaka ushirika na mwanadamu, akamwambia Adamu, wewe utakaa kwenye bustani, lakini na wewe lazima ushiriki kazi. Kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa ni kuilima na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sasa bado Mungu anataka ushirika na nani? Na mwanadamu. Anataka ushirika na mimi, anataka ushirika na wewe, kwa sababu hiyo ndio kanuni yake tangu kumuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu baada ya kutotii lile agizo la kula matunda, kuna ahadi pale Mungu alimpa. Alimwambia Adamu, siku utakayokula matunda haya hakika utafanya nini? Hakika utakufa. Yaani sio jambo la mchezo mchezo, ni jambo la uhakika. Alimwambia hakika utafanya nini? Utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alimtoa mwanaye Yesu, si ndio? Kwa sababu ya kuupenda ulimwengu. Ulimwengu ni mimi na wewe kabla hatujaokoka, si ndio? Sasa Mungu kwa sababu ya kutupenda alimtoa mwanaye wa pekee Yesu, si ndio jamani? Lakini Yesu kwa kujua kwamba Mungu anataka ushirika, Yesu akatamani kushiriki katika hili jambo la kuupenda ulimwengu. Yesu akashiriki kwa kuutoa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Yesu akaona sisi tutashiriki vipi katika jambo hili la kuupenda ulimwengu? Kwa sababu hata sasa mimi na wewe tumeokoka, sisi sio wa ulimwengu tena, si ndio jamani? Lakini ulimwengu upo au umekwisha? Ulimwengu upo kwa maana ya wale ambao hawajafanya nini? Hawajaokoka. Sasa Yesu akaona sisi kuonyesha ushirika wetu kwa Mungu kwamba na si katika jambo hili la kuupenda ulimwengu sisi tunaonyeshaje huo ushirika? Yesu akatuachia maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatuachia nini? Akatuachia maagizo. Agizo la kwanza, maagizo haya yako matatu, lakini kwanza kabisa katika kitabu kile cha Yohana 15 kuanzia mstari wa 16 akasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ndio niliowachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Mkazae nini? Kumbe unaona hapo kwamba mimi sikujichagua wala wewe hukujichagua, ila Yesu ndiye aliyetuchagua. Lakini Yesu hakutuchagua tu bila sababu. Alikuwa na sababu ya msingi ya kutuchagua, na sababu hiyo ni sisi kuzaa nini? Kuzaa matunda na matunda yetu yapate kukaa. Hiyo ndio sababu iliyomfanya Yesu atuchague sisi, na sasa tuko humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri ukajua hivi, kwa nini mimi nimeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi nimepata neema ya kuokoka? Biblia nasema wewe hukuokoka tu bure bure, ni Yesu mwenyewe amekuchagua na ana sababu ya kukuchagua. Amekuchagua ili umzalie matunda na matunda yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama amenichagua mimi Kitundu nimzalie matunda, ni matunda gani? Maparachichi? Mimi naweza kuzaa papai? Eh? Ni matunda gani alikuwa anamaanisha? Ni kuwaleta watu, ni watoto wa kiroho. Sasa we kama umeokoka una miaka miwili na bado huna mtoto wa kiroho, hivi saa hii ninavyoongea na wewe, Yesu akikuangalia anajuta, kwa nini asingemchagua shangazi yako? Kwa nini alikuchagua wewe? Kwa sababu lile lengo la kukuchagua wewe hujalifanya mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pale anaposema Roho wa Bwana yu juu yangu kwenye Luka, hapa chini anaeleza sababu za Roho wa Bwana kuwa juu yako. Anasema anakuwa juu yako ili uwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, si ndio jamani? Kuna vitu vingi pale anaelezea. Sasa ndio maana kuna watu wako kwenye wokovu, lakini hata mchungaji huko akisema ninamuita Roho Mtakatifu saa hii afurike kwa watu wake, kuna wengine wanaanza kunena kwa lugha, kuna wengine wanapokea nguvu, lakini kuna wengine wanabaki wametoa vijicho kama mimi hivi saizi. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja kwa huyu binti, anapomuona huyu binti hana utayari wa kuyafanya yale aliyoyasema pale chini, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, si ndio? Vipofu kupata kuona tena, hana nini na nini. Akiona huyu binti hana utayari wa kuyafanya hayo, hana sababu za kuja kwake, kwa sababu yeye anakuja kwa mtu ili kupitia huyo mtu aweze kuyafanya hayo ambayo ameyazungumza hapa. Sasa akiona huna utayari wa kuyafanya hayo, hana sababu za kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo Yesu anavyoumia, amekuchagua ili umzalie matunda, lakini mpaka saa hii wewe hujazaa hata tunda moja. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukufurahia? Hawezi kukufurahia. Sasa ukitoka kwenye agizo hilo, anakuja kwenye agizo la pili ambalo unalipata katika Marko sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 15, anaposema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atafanya nini? Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watashika nyoka, hata watasema kwa lugha mpya, hata wakinywa kitu cha kufisha kitawazuru, lakini wataweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watafanya nini? Watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, Maana yake ng'ombe, mbuzi, kunguni, mende wote ni viumbe. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na ndio maana mimi niliwahi kuwahubiria ng'ombe ambao walikuwa hawatoi maziwa, alafu maziwa yakawa hayana hata mahali pa kuweka, kwa sababu wanasikia Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda, lakini muda hatuna. Sasa ukitoka kwenye agizo hilo, anakupeleka kwenye agizo namba 3 sasa, ambalo ni Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20. Anasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yale yote niliyowaamuru ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kusudi pia la kuchaguliwa kwako ni ili wewe ukawafanye mataifa kuwa wanafunzi, moja. Lakini pili, kwa sababu yako wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini tatu, na kuwafundisha kuyashika yale ambayo umeamriwa wewe. Kwa hiyo hapa kuna swala la kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa hata kama kuna mtu alifaulu hesabu vizuri kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, anaongoza kwa hesabu, lakini hawezi kuaminiwa kuwa mwalimu wa somo hilo la hesabu katika shule yoyote kama hatafundishwa kwanza kufundisha. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kuna mwalimu hapa, nyoshe mkono. Nasema uongo? Hata uwe bingwa wa mahesabu, unatisha kama nini, kama hujafundishwa kufundisha huwezi kuaminiwa kuwa mwalimu katika shule yoyote. Sawa sawa jamani. Sasa hapa anasema ukishayafanya yote, kipengele cha mwisho lazima wewe uwe na uwezo wa kuwafundisha wengine kuyashika yale ambayo Yesu alikuamuru wewe. Swali, kama wewe hujafundishwa unaweza kumfundisha mwingine? Ndiyo maana mtume na nabii akaanzisha darasa la kukulia wokovu. Sasa kama wewe umeokoka hapa, unanena kwa lugha, ni mwaminifu kanisani na kila kitu unafanya kwa usahihi, lakini umedharau darasa la kukulia wokovu, pole. Nasema pole kwa sababu kuna kipengele cha wewe kuwafundisha wengine. Sasa pale chini anasema, tazama mimi nitakuwa pamoja na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maana yake ni kwamba ukishayafanya hayo yote, ndipo anapokupa uwezo sasa wa yeye kuwa na wewe siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa hiyo ukishindwa kuwafundisha wengine, tafsiri yake ni kwamba kuna siku atakuacha, hawezi kuwa na wewe siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwisho kabisa, ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 kuja chini pale, anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima kisha awe nao tele. Sio? Anasema Mungu hakumtuma mwana ili auhukumu ulimwengu, ila ulimwengu uokolewe kupitia yeye, si ndio? Anasema amwaminie Yesu ahukumiwi, asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamwamini Yesu hapa? Nyosha mkono. Oh, haleluya. Sasa hebu tupate ushahidi ni watu gani wanaomwamini Yesu kabla hatujaingia kwenye maombi. Na hili nitaomba mtumishi anisomee hapa. Hebu naomba mtu mmoja anisomee kitabu cha Yohana sura ile ya 12